Chama cha Msingi Chimbuko, chama ambacho ni kikubwa kabisa katika wilaya yetu ya Kaliua. Ni chama ambacho msimu uliopita kimezalisha kilo zaidi ya 984,000. Maana yake wanachama wanaohusika na uzalishaji kwenye chama chetu ni wanachama 370. Mpango wetu ni kuongeza wanachama kufikia wanachama 520 kwa msimu unaokuja ili tuweze kuzalisha kilo 1,500,000 tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea kwa msimu unaokuja wa 2024 2025. Niko hapa mbele ya ofisi ya chama chetu cha msingi Chimbuko ambao tumeijenga kwa mapato ambayo yamekusanywa kupitia ushuru wa wakulima wajichangie mwenyewe, lakini pia ushuru ambao tunapatiwa na kampuni ya JTI ambao tunafanya nayo kazi. Kwa hiyo moyo huu wa kujenga ofisi ni kutokana na ofisi yetu ya zamani kuchakaa. Ofisi yetu ya zamani imechakaa kwa sababu ni kongwe, imejengwa tangu mwaka 1988. Kwa hiyo wanachama pamoja na viongozi walikubaliana kwamba ipo haja ya kujenga ofisi mpya ya chama ya kisasa ili tuendane na wakati uliopo, kwa sababu jengo la zamani ni chakavu, limeshachakaa. Ndipo uamuzi ulipotoka wa wanachama kuamua kuanzisha ujenzi wa jengo hili kupitia ushuru wa kampuni ya JTI, lakini na mapato ya ndani kulingana na wingi wa uzalishaji wetu kwenye chama chetu. Kwa hiyo hili ni jambo la kimaendeleo, na si hili tu, tuna mpango wa miradi mingine ya kimaendeleo kama vile ununuzi wa trekta mpya za chama, kama mlivyosikia kwenye mkutano mkuu wa leo kwamba tuna mpango wa kununua trekta ya chama moja ama mbili kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wanachama, kwa sababu saa hizi tuna trekta moja ambao kwa wingi wa wanachama na wingi wa uzalishaji hauwezi ukamudu kuwahudumia wanachama wote kwenye chama chetu. Hivyo zinahitajika trekta mbili ama tatu ama zaidi kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wanachama. Lakini pia tuna mpango mwingine wa kimaendeleo kwa ajili ya ujenzi wa godauni la chama. Tunazo godauni tatu ambazo zinafanya masoko, lakini kwa wingi wa uzalishaji na ukubwa wa chama hizo kilo hazitoshi kuwahudumia wanachama wote.
Nikiwa mwanachama wa chama cha msingi Chimbuko, chama kimeweza kuwezesha mambo mbalimbali kwa wanachama wake, ikiwa ni pamoja kuinua uchumi wa mwanachama mmoja mmoja, lakini pia kusaidia taasisi mbalimbali ikiwemo elimu, afya. Chama hiki cha msingi Chimbuko ni miongoni mwa chama ambacho kimesaidia hizo taasisi.
Kulima zao la tumbaku. Zao la tumbaku lina faida kubwa ambayo inaleta pesa ya nchi, lakini inaleta pesa kwa mtu mmoja mmoja, lakini tunafaidika na kupata pesa ya kigeni kutokana na zao la kigeni, ni zao la kibiashara. Lakini nini mafanikio? Mafanikio tunapata fedha ya kujenga nyumba bora, tunakuwa na watoto tunaweza kupata wakafaidi, wakapata elimu kupitia zao hili.
Kwa mfano msimu huu nimelima sasa eka 16 na kuendelea, lakini ndoto zangu ni kuhakikisha na kwenda kulima mpaka eka 30 kwa msimu ujao, kulingana na Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo imezidi kupokea makampuni na kuendelea kusajili vyama vya ushirika. Na mimi binafsi toka nimeanza kulima tumbaku kwa kweli nimekuwa nikipata pesa ya kutosha, na nimekuwa nikisomesha watoto wangu wanasomea Fahari English Media pale, lakini mimi kama mimi nimejenga nyumba nzuri, nina usafiri mzuri na maisha mazuri alhamdulillah, kama unavyoniona at least, sababu huwezi pia kupata tumbo la namna hii kama upate riziki.
Upandaji wa miti tumepanda kwa asilimia tuseme 89 kulingana na maeneo mbalimbali ya mvua zilivyoanza kwa kasi, maeneo mengi yakawa yameloa, upitishaji wa miti kwenda kupeleka maeneo mengine ukawa mgumu. Kwa hiyo tukapata fursa, tukaamua tununue baadhi ya maeneo na kuwashauri wanachama yale mashamba ambayo yana miaka hayalimwi au yamechoka, ndiyo tumeyapandia miti kwa asilimia kubwa, na tumesambaza sisi wenyewe kama bodi.
Msimu wa 22/23 chama changu kiliuza kilo 984,241 kikapata mapato kama faida bilioni 3,594,000,000. Hivyo tunatarajia msimu wa 24/25 Kupokea zaidi ya bilioni 5 katika chama cha msingi Chimbuko. Pia wanachama wangu wananufaika kupitia malipo hayo, wananunua matrekta binafsi, wanajenga nyumba, wananunua magari mazuri na wanasomesha watoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, nimetoa onyo kwa vyama vyote vinavyozunguka eneo hili. Juzi nilikuwa kule Magere mpakani na Urambo, nikasema tukigundua chama cha msingi kimepokea tumbaku ya magendo kwa mkulima ambaye sio mzalishaji wake, tutashughulika na viongozi wa bodi, tutashughulika na mwanachama mmoja mmoja aliyepokea hizo tumbaku. Tunaomba kila mmoja auze tumbaku alikolimia, alikopokelea mkopo. Lengo na madhumuni ni kuimarisha vyama hivi. Kwa hiyo niwaombe sana, na nashukuru Chimbuko mmealika, naona viongozi wengi wa vyama jirani. Sasa ujumbe huu uwafikie. Siwezi kufika kwenye mikutano yote, majukumu ni mengi, lakini ujumbe huu usambae. Kiongozi wa bodi atakayepokea tumbaku za magendo ajue kwamba yeye na chama chake ana jambo kubwa litamkuta.
Sisi kama serikali ya wilaya chini ya mkuu wangu wa wilaya Daktari Rashid Chuachua tutaendelea kuishi na nyie, kuwawekea mazingira rafiki, kuhakikisha mnalima na mnavuna kwa usalama. Lakini niwaombe na niwaase, wasije wakatokea watu miongoni mwenu wakafikiria kutorosha tumbaku. Hao hatutokuwa nao pamoja, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Haiwezekani chama tumekubaliana alafu we mtu mmoja utukwamishe. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali sisi tukulipie deni. Kwa hiyo kila mtu awe askari wa mwenzie, na likitokea jambo hilo atakitia mashakani chama chetu, lakini atajitia mashakani yeye mwenyewe.